Siwezi kufanya kazi yoyote kwa ajili ya huyu mtoto, kwa sababu haongei, haoni, ni wakulisha, anajisaidia kwenye nguo, hela ya kununua pampasi sina.
Mm. Mm-mm.
Nachukua kanga zangu hata sasa hivi nakunja kama nepi, namfunga, namvalisha skin tight yake, na kama ni uvalisha hivi.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Akijisaidia ndo unakuta masaa yote niko busy naye kumwangalia yeye, kwa sababu ule mkojo unaunguza.
Mm. Ndiyo.
Akiungua anatoka vidonda, anazidi kuumia zaidi.
Mm.
So unakuta masaa yote niko naye, siwezi kufanya kazi yoyote.
Mm. Ndiyo.
Sababu mtu haongei wala haoni. Chakula ukimpa chakula amekaa hivi hawezi kula, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Hawezi kutafuna kitu chochote kwa sababu kwanza eneo lote hili lilikuwa wazi. Hapo kafanyia operation 6, koo lote lilikuwa wazi.
Mm. Mungu wangu, Mungu wangu.
Na huku kwenye nani kote alikuwa amechanika, ndio watu wa Muhimbili na sisi BRT wakamfanyia matibabu ndio mpaka hapa.
Mm. Mm.
Lakini ukimpa chakula amekaa hawezi kumeza.
Mm.
Ni nakaa hapo chini, analala mguuni kwangu, na yeye anameza tu.
Mm.
Hawezi kutafuna kwa sababu ya operation za huko.
Mm.
Basi.
Mama Judy, pole sana.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Mama Judy, jipe moyo.
Kwa kweli na huko Mungu alikonitoa na huyu mtoto mpaka nikafikia hapa.
Mm.
Mwacheni Mungu aitwe kabisa.
Amen. Asante.
Pole sana Mama Judy.
Asante sana.
Asante. Nashukuru.
Mimi ni Mchungaji Lwakatare, kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B, lakini nimekuja na wamama hao wote unawaona ni wamama wa kanisa la Mlima wa Moto.
Nashukuru. Ndio.
Tumekuja kukutia moyo mama mwenzetu, tumekuja kukujulia hali na mtoto. Pole sana. Mungu aendelee kukutia nguvu. Mlee mpaka itakapofikia mapenzi ya Mungu yakitimizwa. Kuachwa na watu sio kuachwa na Mungu.
Ni kweli.
Nimefurahi sana una imani ya kumwamini Mungu, ya kwamba hapa nilipo namtegemea Mungu, anayekuja kuniona namshukuru.
Sana. Sana.
Sasa sisi tumekuja na vyakula, tumekuja na unga, tumekuja na mchele, tumekuja na mafuta ya kupikia, tumekuja na sabuni za kufulia, tumekuja na sukari, tumekuja na miche ya sabuni ya kufulia nguo, lakini pia tumekuja na bahasha ya pesa kusudi uweze kumlea vizuri huyu mtoto.
Nashukuru sana. Mungu awabariki. Nashukuru. Mungu awabariki. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Nashukuru.
Tuko pamoja na wewe, tunakuahidi ya kwamba leo sio mwisho, hii ni mwanzo tu. Tutakuwa tunakuja mara kwa mara kukujulia hali, kukusaidia jinsi tutakavyoweza. Na bahasha hii.
Nashukuru sana kwa msaada wenu, Mungu azidi kuwabariki.
Asante sana, tunaendelea kukuombea, Mungu yuko.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante.
Na vile vile tumeleta nguo kama unavyosema unapata shida, mtoto wetu huyu avae, mtoto wetu huyu funge vitenge na mama atavaa.
Nashukuru sana. Ona Judy, unapendeza. Asante, nashukuru, asanteni sana.
Vitenge Judy utavaa vitenge toka kwa bibi.
Kapendeza Judy, kutoka kwa bibi, mwambie asante. Sema asante kaka mwanake.
Jipe moyo, hamna shida, Mungu hatakuacha.
Lakini sasa baba yake amekufa, familia imenitenga, hanipi msaada wowote na wanamjua mtoto yule.
Mungu yuko, Mungu yuko.
Lakini namshukuru Mungu kwa kila, asante Mungu.
Mungu ni mume wa wajane, ni mume wa walioachwa, hata kuacha.
Ndio.
Mimi mwenyewe ni mama na nimekuja na wakina mama wa kanisa la Mlima wa Moto. Tumekuja kwa sababu tuliguswa na habari ya mtoto Judy na mama yake ambaye wameachwa peke yao na hawana msaada. Na mama wa watu hawezi kufanya kazi yoyote kwa sababu lazima amlee huyu mtoto. Sasa nawaza miaka 21 amekuwa akimlea huyu mtoto peke yake, hafanyi kazi wala nini. Amekuwa kama ndege anategemea msaada wa Mungu. Na Mungu anaonekana hapa na pale. Na sisi tukaguswa. Kwa nini tusiende kumuona mama mwenzetu? Kwa nini tusiende kumtia moyo mama mwenzetu? Tumekuja kwa ajili ya neno la Mungu linalosema furahini nao wanaofurahi, lakini kwenye machungu sikitikeni na kulia na wale ambao wana masikitiko. Kwa hivyo tumekuja kama wamama kuweza kumfariji mwenzetu.